Hospitali mara kwa mara ili kufanyiwa uchunguzi wa macho. Wito huu umetolewa kufuatia kambi ya matibabu ya bure ya macho iliyoandaliwa na hospitali moja Mombasa kwa ushirikiano na Rashid Abdallah Super Cup pamoja na Saturday Club of Mombasa katika shule ya msingi ya Waa. Haya yanajiri huku wagonjwa wengi wa macho wakikabiliwa na changamoto ya kumudu gharama ya juu ya maisha.
Also finding out that there are some patients who have high pressure inside the eye. We call it an intraocular pressure. The pressure of the eye is raised. And many of the patients who have lost vision because of the high intraocular pressure, and we call it glaucoma. If anyone in your family, maybe your father, your grandfather, your mother, your grandmother, anyone in the family has a history of high pressure of the eye, it is very important that you come and see a doctor early and get yourself evaluated, because it is a genetic disease.
Sababu wakazi wamejitokeza kwa wingi na naona foleni bado ni ndefu, inamaanisha kwamba watu wako na uhitaji wa huduma hii ya macho.
So mimi nimefaidika, nimepata miwani na staff zangu wawili wa karibu sita pia na wamepata miwani na wazazi pia wamefaidika na hiyo miwani. Kuna wanafunzi ambao pia walikuwa na shida ya macho ambapo ukiangalia performance darasani haikuwa inatokea vizuri, hatukuwa tunajua challenges.
Na gavana wa